Na mtazamaji, kwa mara nyingine muungano wa Azimio la Umoja na chama cha ODM kimeweza kufanya mabadiliko ambapo tumeweza kuona yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Simba Arati, ameweza kuteuliwa kama naibu katibu wa chama hicho katika ngazi ya juu ama ngazi ya kitaifa. Taarifa zinasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja pia umeendelea kuweza kufanya uteuzi mbalimbali ambapo viongozi mbalimbali wameweza kufurushwa na wengine wakaweza kupewa nafasi, wakiwemo viongozi tu wengi wawakilishi wa ama wawakilishi wa kike katika kaunti mbalimbali na pia viongozi wengine akiwemo yule ambaye ni mbunge wa Saboti, namzungumzia Caleb Amisi, ambaye pia ameweza kupewa cheo katika muungano wa Azimio la Umoja na chama cha ODM kwa ujumla. Lakini wengi wanasema kwamba ni kama Raila Amolo Odinga ameanza kumwamini yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, ambapo sasa ameweza kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha ODM ambapo ameweza kupewa nafasi hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Azimio la Umoja wameanza kufanya uteuzi wanapojiandaa jiandaa, na pia Raila Amolo Odinga alisema kwamba hivi karibuni watakuwa wanafanya uteuzi rasmi wa viongozi wa ngazi za juu ambapo watakuwa wanaoteua baadhi ya viongozi ambao watakuwa wanawakilisha muungano wa Azimio la Umoja.